Naam, hali gani na ujambo mtazamaji wa kamera ya Mwandishi na Hasa Mlawa TV. Leo kamera ya Mwandishi na Hasa Mlawa TV imeweza kumulika katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza, na hapa tunakutana na mkuu wa wilaya ya Muheza, Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Rajab Tumbo. Leo Mwanaisha Rajab Tumbo ameweza kufanya tukio zuri sana katika sikukuu hii ya Eid al-Haji, kuweza kuwapa chakula cha sikukuu watoto wenye mahitaji maalum na watoto ambao hawana wazazi. Tuungane basi mimi na wewe tuone nini kilijiri siku ya leo. Usisahau kusubscribe na kushare. Kumbuka hii basi ni Hasa Mlawa TV pamoja na kamera ya Mwandishi. Asante sana Marvin Ziki.
Wilaya ya Muheza tunakwenda moja kwa moja kupiga story na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Muheza. Kwanza atajitambulisha jina lake. Mheshimiwa, karibu.
Mimi ni mhandisi Mwanaasha Rajab Tumbo, mkuu wa wilaya Muheza.
Leo kuna tukio umefanya, labda kwa kifupi ungetuelezea ni tukio la namna gani?
Tukio hili ambalo tumelifanya leo ni kujumuika na watoto yatima na wale wenye mahitaji maalum katika chakula cha mchana, na haswa ukizingatia leo ni sikukuu ya Eid al-Hajj. Kwa hilo ndio kubwa tulilolifanya, kwa sababu watoto yatima tunaona wanahitaji na wao kula na wazazi kipindi cha sikukuu, lakini na kipindi kingine. Lakini pia hawa watoto wenye mahitaji maalumu wamekuwa wakitengwa na jamii, wengine hata wakiwa wanawafungia ndani, wakati kumbe wanayo haki ya msingi ya kusoma, lakini pia kushiriki na jamii kwa ujumla.
Lakini pia mkuu wa wilaya ya Muheza siku hii ya leo basi aliweza kuwapatia watoto wenye mahitaji maalum pamoja na watoto wenye ulemavu zawadi tofauti tofauti ikiwemo madaftari ili aweze kusaidia katika masomo yao. Lakini pia mkuu wa wilaya ya Muheza aliweza kufurahishwa sana kitendo cha watoto hawa wenye ulemavu kuweza kufanya vizuri sana katika masomo yao, kitu ambacho si kitu cha kawaida sana kwa watoto wenye ulemavu wa design hii. Mkuu wa wilaya amezidi kusema kwamba wazazi tusiwafungie watoto hawa, kwani nao wanahitaji kuonesha vipaji vyao.
Mimi nikaona haitoshi, zawadi ya daftari, kalamu, viatu ni hitaji maalumu na ni hitaji la lazima, haiwezi kuwa zawadi. Nikawaahidi kwanza kuwafungulia bima ya afya watoto walikuwa 296, wote niliwafungulia, niliwalipia, lakini pia niliwafungulia akaunti watoto wote, na nikawaahidi kwa vile mmefaulu, angekuwa mzazi mwingine yoyote mtoto wake kafaulu, angemwambia nitakununulia soda, nitakununulia keki, lakini pengine angeweza kumwambia pia nitakupikia pilau. Lakini watoto wao wamefaulu, bado wanapewa daftari ambalo ile ni haki yake ya msingi, hata kama asinge faulu. Ni mimi kama kiongozi wa serikali, lakini pia kama mzazi, nikawaahidi watoto hawa tutakula chakula cha pamoja, mtafurahi, kama kuwaridhisha na kuwafurahisha kwa kazi nzuri walioifanya ya kusoma kwa bidii, lakini pia iwe ni chachu kwao na kwa wengine kusoma kwa bidii zaidi ili waweze kufikia malengo yao.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, labda hii ni mwanzo ama utaendelea na sistimu hii?
Hii itaendelea kwa sababu nimeweza kuwatambua sasa wilaya nzima. Leo hapa nilikuwa na watoto zaidi ya 400 na nitaendelea kuwatambua, na bahati nzuri pia kwa zoezi hili jamii imeniunga mkono na tumeweza kuanzisha mfuko rasmi, na hapa watu wamechanga zaidi ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kufungua mfuko huo ili tuweze kuhudumia watoto wa aina hii.
Mheshimiwa mkuu, leo vipi kuhusu katika shule zao, kwa sababu tumeona baadhi ya shule, mfano Jamhuri tuliweza kutembelea pale, tumekuta walimu wakilalamika kwamba ile shule haina vyoo, haina nini. Kwa nini usianzishe sistimu hiyo kwamba hata Jamhuri ipate vyoo ili wanafunzi ambao pia hawana ulemavu wanasoma shule ya Jamhuri nao waweze kukaa sehemu nzuri?
Labda nikueleze mkakati wa kiwilaya wa kielimu. Tumejipangia kujenga madarasa matatu kila shule. Tuna uhaba wa miundombinu ya shule na hilo limeanza linafanyika, lakini pia kuhakikisha shule zote ifikapo 2020 zina vyoo vinavyotosheleza kwa mahitaji ya watoto walioko katika shule hizo. Huo ni mkakati. Lakini mkakati wa pili, kesho tarehe 23 mwezi wa 8 2018 tutakuwa na kikao cha wadau wa elimu wote wa Muheza ili kujadili changamoto zilizopo na kuweza kuamua kwa pamoja ufumbuzi ni upi ili tuweze kuzindua kampeni kabambe juu ya swala la elimu katika wilaya ya Muheza.
Naam, aliyekuletea habari hii ni mimi mtangazaji wako Hasa Mlawa, lakini pia nyuma ya kamera yupo mzee baba mkali kabisa kwenye kamera Alex Mavindi. Usisahau kusubscribe kamera ya Mwandishi pamoja na Hasa Mlawa TV hapo chini kwenye alama nyekundu. Bye.
Sasa hebu nioje.
Yule.
Hebu nioji mimi bwana.
Eh?
Gari mpaka wapi? Nioje.
Au sio?